Mabinti zangu, kuna story moja hapa inabidi tu nisimulie. Nimetumiwa na dada mmoja huyo DM. Sasa hii story bana kanitumia ni muda, lakini nilikuwa naogopa tu kuisimulia, lakini nimefikiria tu bora tu niweke hapa. Fanyeni kushare ili watu wengi waipate, na sehemu ya kushare nimeshawaelekeza kwenye hicho kimshale hapo chini kilichokaa hivi. Gusa hapo, nenda share kwenye groups za WhatsApp kwa ili watu wajifunze. Kuna watu wana haja ya kujifunza hivi vitu jamani. Si unajua eh? Kuna binti mmoja alinifuata DM akasema ana miaka kama 26. Alinifuata DM akasema alikuwa kwenye mahusiano na boyfriend wake wako hapa hapa Dar es Salaam. Wamekaa muda mrefu tu, na anasema nimekuwa nikijitunza muda mrefu na tulipanga kuoana, na anasema nilikuwa sijawahi kukutana naye kushiriki tendo la ndoa. Akasema mwaka jana mwezi wa 12 alisafiri kwenda kwao kwa ajili ya sikukuu nadhani. Alipofika kule akakuta taarifa kwamba kuna mtu amekuja kukuchumbia, lakini yule mtu alisema kwamba wewe uko busy, kwamba huwezi kuja huku. Kwa hiyo ametoa tu posa na nini, mwisho wa siku of course dada baada ya kupata ile taarifa ya kuwa amechumbiwa akapata furaha sana sana, akaamua kumpigia simu mpenzi wake sasa aliyeko huku Dar es Salaam. Of course alipompigia anasema akaanza kumshukuru tu moja kwa moja kwamba bana, nashukuru kwa kuja kunichumbia, maana nilikuwa siamini kama utaweza kufanya hivyo na nini na nini. Nashukuru kwa surprise yako. Sasa huyo mpenzi wake naye anasema mimi mbona sijakuchumbia eh? Mimi sijafanya hicho kitu, kwa nini unasema hivyo? Sasa dada akaona taarifa anayoipata mbona kama sio aliyokuwa anataka kuisikia, akamwambia tu mpenzi wake bana, nitakupigia baadaye, subiri. Akakata simu ile dada. Sasa ikabidi amuulize mama yake, akamuuliza mama, kwani aliyekuja kunichumbia ni nani? Akatajiwa jina lililokuwa kwenye ile barua ya uchumba. Anasema mimi huyo mtu namfahamu tu, huwa tu namsikia na namuona, lakini sijawahi kuwa hata na mazungumzo naye. Sasa taolewaje na mtu mimi hata hatuna hata makubaliano yoyote? Sasa binti kaanza kukataa, akasema mimi siwezi kuolewa na mtu ambaye sina makubaliano naye na simjui vizuri. Kwa hiyo mimi nina mchumba wangu yuko Dar es Salaam, atakuja kunichumbia muda wowote. Ndugu oh, kama hutaki kuolewa na huyu mtu usitujue, tutakufuta kwenye ukoo wetu. Sasa binti kile kitu kikaa kama vile kinamuumiza, na hiki kitu nadhani kinatokea mabinti wengi sana, na ndio maana nikasema make sure una share hii story ili watu wengi wajifunze kwenye hizo familia huko. Basi yule binti akagoma kweli kuolewa na yule bwana, akaamua kuondoka. Akaondoka mwezi wa kwanza kuja Dar es Salaam kuendelea na kazi zake, mwezi wa kwanza mwaka huu. Sasa akiwa huku wakawa wanaendelea kumwandama wale ndugu, unaona. Lakini akimuuliza mama yake, mama naye anasema sasa utafanyaje? Wao ndo wanasema hivyo, unaona. Na of course ukute labda kuna wale akina mama ni wanyonge, hawezi kuamua chochote. Mwisho wa siku binti akafikiria, akaona sasa kwa nini kelele ziwe nyingi? Na ukizingatia yule bwana naye, nadhani wale ndugu walikuwa wanamtaka yule bwana kwa sababu ana mali, unajua ya ni mfanyabiashara. Basi binti akafikiria akasema, basi mimi niko tayari kuolewa na huyo mnayemtaka nyinyi, lakini siwezi kuolewa naye mpaka tukapime afya kwanza. Basi wakampa taarifa jamaa yule, ana mchumba wako anasema mkapime kwanza afya. Yule jamaa akasema sawa, nitakuja tukapime. Jamaa kweli kaja akamchukua binti, wakaenda hospitali wakapima. Walipopima kule wote wakaonekana wako negative, yani kwamba wote hawana maambukizi. Sasa wakati wanarudi, yule jamaa akamwambia bana, ngoja nikuchukulie chochote angalau unywe. Akaenda akamchukulia, nadhani sijui ni juisi ile, alivyompa yule dada akanywa, akalewa, akalala pale. Alivyolala amekuja kushtuka akajikuta yuko hotelini. Anamuuliza yule bwana, sasa kwa nini umenileta huku? Akamwambia bana, niliona unasinzia, niliona kama umechoka, ikabidi nikulete hapo uje upumzike. Binti alipojichunguza vizuri akakuta tayari kashafanywa lile tendo, kashafanya mapenzi na yule bwana. Hakuwa na wasiwasi na swala la afya kwa sababu ametoka kupima, akawa na wasiwasi zaidi na swala la mimba. Akamwambia yule bwana, sasa kwa nini je, ukinipa mimba na ndugu zangu kabla hatujaoana na nini? Yule bwana akamwambia mimi siwezi kukupatia mimba. Unaona? Basi binti kawa kaondoka pale akarudi kwake kwenye mambo yake. Binti akasema miezi mitatu mbele kuna rafiki yake akawa anaumwa. Unaona eh? Akaamua kumpeleka hospitali. Alipompeleka hospital akiwa naye pale akamwambia pima afya, yani yeye dada anamwambia huyu rafiki yake apime afya. Ikabidi akasema na mimi ngoja nipime tena. Sasa binti anasema alipopima akakutwa na maambukizi. Akashtuka akasema mimi mbona nimepima hapa juzi kati tu. Haya maambukizi yametoka wapi? Mwanzo anasema wala hakuona kama ni kitu cha, yani hakuona kama ni kweli. Unajua saa nyingine alihisi labda kama vipimo tu vimekosea na nini. Binti akawa ameondoka. Baadaye akaenda akapima tena akakuta tena ana maambukizi. Sasa akaamua kumtafuta yule bwana.
Akamtafuta akamwambia, sasa wewe kwa nini ulinifanyia hivi? Kwa nini nikipima sasa hivi inaonekana na maambukizi na wakati mwanzo tulipima wote hatuna? Kwa hiyo wewe ndio umeniambukiza. Kawaida kawaida tu yani jamaa anamwambia binti kwamba mimi niliona nikikwambia kuhusu afya yangu usingenikubalia. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kufanya vile. Unaona? Kwa hiyo binti akalia sana, anasema hiki kitu yani mpaka leo anavyosema haamini. Mimi nilijaribu kumuuliza baadhi ya vitu kuhusu masuala ya hospitali na nini, anasema ni bado haamini kama kweli ana maambukizi. Kwa hiyo anasema kila nikifikiria anatoa machozi, nalia sana. Nikamwambia mama, akasikitika sana. Ndugu wale waliokuwa wanamlazimisha kuolewa na yule bwana wote wameshakimbia. Na kitu cha ajabu zaidi kilichopo ni kwamba wakafungua kesi na mama yake, lakini kesi anasema kesi inapigwa danadana tu. Wanamfungulia kesi yule bwana na yule daktari aliyehusika na kufanya ile tukio la kudanganya. Unaona, kwa hiyo inavyoonekana daktari alidanganya, kwa sababu binti alipokuwa akimuuliza kwa nini tulivyopima tulikuwa wote hatuna, sasa imekuwaje wewe una maambukizi na hivyo, akasema mimi nilikuficha, hata daktari pia nilimhonga ili adanganye. Unaona, yani hii story bana imenikata sana. Yani kila nilivyokuwa nikiisoma hivi inanifanya najisikia maumivu sana sana hisia. Unajua? Nikasema mimi ngoja ni share na nyinyi jamani. Japo anasema kesi haieleweki, yani kila anapojaribu kupambana na hiyo kesi, lakini ni kesi fulani haieleweki. Of course hata mimi mwenyewe sijui kuhusu hii kesi, sijui itakuwaje. Labda kama kuna wataalamu wa sheria wanaweza wakamshauri au wanaweza wakamsaidia yule dada. Ila mimi sijui kesi inakuwaje. Yaani sijui mashtaka yanakuwaje. Mimi sijui. Kwa hiyo nikamwambia basi ngoja nijaribu kushare na watu wangu, kama kuna yote anaweza kuwa na ushauri au anaweza kuwa na idea juu ya hili swala, anaweza akamsaidia bibi. Kiukweli aya.